Naam, asante rafiki kwa kuchagua kusikiliza na kufuatilia mkasa na kumsikiliza ndugu yetu anaitwa Hamisi katika sehemu ya maisha yake ambayo amekubali kushare nasi. Hii ni KIJUMBE Brand TV. Unaweza ukasubscribe hapo chini katika chaneli yetu ili uendelee kumfuatilia zaidi kijana anayeitwa Hamisi Rajabu. Mimi ni swaiba wako, naitwa KIJUMBE Brand. Hamisi anasema ambayo alishia nasi na tukakwama, ambapo leo tunatamani na hamasa kubwa, yani kupata mwendelezo leo. Hamisi alitueleza namna ambavyo mabadiliko ya dada yake anayeitwa Amina ambayo yamekuwa yakimpa changamoto na mawazo. Anasema, mimi bado hali alionayo dada yangu inanifanya mimi nizidi kuwaza ni nini kinaendelea, kwa nini vitu vinakuwa vya tofauti tofauti. Mabadiliko ya dada yangu yananifanya mimi nipate hofu kila itwapo leo, hasa yule mtu ambaye nilikutana naye pale shule wakati nimetoka getini pale nje, sijui nitampata vipi na kwa nini alinieleza hivi. Unajua, hata ingekuwa ni wewe, lazima ukae katika msongo wa mawazo. Mtu umekutana naye anakwambia namna ambavyo familia au nyumba hii ipo, akaniambia hauna macho, huoni ni nini kinachoendelea. Kwa hiyo mimi nabaki kwenye msongo wa mawazo. Lakini yapo maneno ya faraja ambayo dereva huyu aliniambia, akasema mtu anayetenda mema kuna mambo mengi huwa yanaambatana ndani yake, hasa mengi yakiwa ni ya uongo, ili kumpaka matope na kumchafua. Yani kwa namna ya kwamba huyu mama mlezi ambaye yeye anatusaidia huenda ikawa yuko sawa tu, lakini watu wanataka wamchafulie nafasi yake katika jamii na namna ambavyo pia anajitoa. Basi maisha yakaendelea, mimi nikawa niko zaidi karibu na dada yangu kumwangalia. Nakumbuka siku moja mimi Hamisi, siku moja usiku nililala na kuota ndoto. Nakumbuka niliota ndoto ambayo ilinishangaza sana. Hii ni ndoto. Nimelala nikaota ndoto, nimekaa niko nje, yani hii nyumba yetu hii ambayo tunaishi ina garden, ina maeneo ambayo ya kukaa pia. Kuna muda pia unaweza kukaa ukiwa unatafakari mambo yako. Sasa mimi nakumbuka nimeota ndoto hii, ni ndoto, nipo nimekaa, lakini ni majira ya usiku sasa. Nimekaa hapa lakini nasikia kama mtu ananiita, Hamisi, Hamisi. Sasa ananiita lakini nashangaa nakuwa mzito wa kugeuka na kumsikiliza huyo mtu anayeniita. Yaani ananiita kabisa, Hamisi, Hamisi, Hamisi. Lakini katika kuniita kwake mimi sasa naitwa siwi na nguvu ya kumgeukia, yani simgeukii. Na katika namna ambavyo mtu anavyozidi kuniita, nakumbuka pembeni yangu alikuwepo dada yangu Amina. Amina akaniambia, Hamisi unaitwa, Hamisi unaitwa. Mimi nikamwambia, Amina unaongea, Amina unaongea. Nikasema kama unaongea dada yangu, basi mimi nafurahi, nafurahi, naamini Mungu amejibu maombi. Amina unaongea. Lakini ananiambia geuka, geuka huku. Yaani Amina yeye ndo anamuona yule mtu anayeniita mimi, Hamisi, Hamisi. Sasa mimi najaribu sasa kuangalia, yaani sasa nani ananiita, lakini sasa si mwepesi wa kugeuka kule napoitwa. Unajua katika hili basi mimi nikajikuta bado dada yangu ananiambia nigeuke, mtu ananiita nimgeukie, nimwangalie, lakini mimi kumtazama mtu anayeniita ndo siwi mwepesi. Haya natueleza Hamisi, mpaka katika nguvu za kutaka nitazame nani ananiita, mimi nikawa tena nimeshtuka tena, kumeshapambazuka. Nakumbuka nilishtuka sana, nilishtuka sana. Ndoto ilinifanya nikose amani, ndoto ilinifanya nikose raha. Kwa nini nimeota hivi? Kwa nini nimeota ndoto hii? Ndoto ambayo imenifanya niogope. Unajua nimeogopa sana. Lakini katika yote kulivyopambazuka, Basi mimi nikaenda katika chumba cha dada yangu kuangalia ameamkaje, nami nikajiandaa kuelekea shule. Lakini hata nikiwa shule bado nipo katika msongo wa mawazo. Kwa nini nimeota ndoto hii? Kwa nini? Lakini pia nilipata nafasi ya kuzungumza na mama, yani mama yetu mlezi, na kumwambia mama, mimi nimeota ndoto ambayo ipo hivi, ipo hivi, ikaenda hivi. Nakumbuka mama akaniambia hizo ni ndoto tu. Hizo ni ndoto tu. Na kama umeota dada yako anaongea basi uone kama ni ndoto. Na ndoto inatokea pale ambapo unakuta umekaa siku nzima, kuna mambo ambayo labda umeyaona, kuna uchovu, basi usiku ukilala huwa unaota tu. Kwa hiyo ni ndoto ya kawaida, wala usiogope, ni kitu cha kawaida. Basi nikamwambia haina shida mama, nashukuru kwa sababu unatupenda, lakini vipi kuhusu hali ya dada Amina? Maana namuona dada Amina bado hayupo vizuri dada yangu. Mama alipata nafasi ya kuniambia tutazidi kulifuatilia kwa sababu hii hali ni hali ambayo, kwa sababu yupo dada ambaye anamhudumia, atazidi kunipa mrejesho anamuonaje Amina na mabadiliko yake Amina yapo vipi. Nikamwambia asante mama, asante sana, naomba uzidi kutusaidia mama yetu, maana wewe ndio mama yetu. Katika kipindi hiko chote Hamisi anasema mimi niliendelea kuwa busy na masomo yangu, lakini nilizidi kuongeza ukaribu na kumchunguza zaidi dada yangu. Nakumbuka kuna siku nilipokuwa nyumbani nilipata nafasi ya kuongea na dada huyu ambaye anamhudumia, na mara nyingi huyu dada ndio yupo na Amina. Nikapata nafasi ya kuongea naye na kumwambia, vipi, unamuonaje dada Amina, maendeleo yake, hali yake napo pia vipi? Nakumbuka dada akaniambia hali yake hivyo hivyo. Nikamwambia kwani wewe unapokaa na Amina, dada Amina unamuona yupo vipi kuhusiana na hii hali yake kiujumla? Yani hebu niambie, maana wewe ndo unamhudumia muda mwingi, upo naye, naomba niambie. Nakumbuka sana kitu ambacho dada huyu aliniambia. Akaniambia Amina ni mtu ambaye anaonekana hayupo sawa. Ukweli ni kwamba hayupo sawa. Mimi mwenyewe namhudumia, lakini naona kabisa Amina hayupo sawa. Kwanza Amina anakula kwa tabu. Na kweli nakumbuka mimi nilipopata nafasi ya kumlisha Amina chakula na kirudisha, yani hali. Na nilipomuuliza huyu dada aliniambia hii hali ipo kama siku mbili. Amina yupo hivi, yani hali vizuri kabisa. Chakula kinarudi, hata maji pia, hata juice pia, hali vizuri. Nakumbuka nikamwambia dada, kwa nini ipo hivi? Na Amina mimi namjua anakula, anakula, ni kwamba ana shida gani? Nakumbuka dada akaniambia, unaliona tumbo la dada yako? Nikamwambia ndio naliona. Akaniambia ile tumbo ni kubwa, tumbo la dada yako Amina limekuwa kubwa, na sijui nahisi atakuwa na gesi au ni nini sijui. Nikamwambia kweli? Akaniambia hebu pata muda wa kumfuatilia dada yako. Nikamwambia kwa nini unaniambia hivi? Nakumbuka dada akaniambia hapana, unajua Amina ana mabadiliko makubwa sana ambayo yamekuwa ya haraka sana, hata mimi pia inanishangaza. Nakumbuka nami nikapata nafasi ya kumwambia mama. Mama akaniambia hakuna shida, tutampeleka kwenye vipimo hospitalini kwa ajili ya kwenda kupata matibabu, huenda ikawa ana minyoo au ana gesi, tutamfuatilia vizuri. Basi mimi nikazidi kutulia na kusubiri mama aendelee kumfuatilia Amina. Siku nyingine nakumbuka nikazidi kumsumbua huyu dada. Nikasema siku ambayo hii nitajaribu kumuuliza tena, vipi mama anasemaje kuhusu Amina, kuhusu hali yake pia. Dada akaniambia mama anasema atampeleka hospitali. Nikamwambia kwani dada, wewe unapokaa na Amina, Amina anafanya vitu gani? Maana mimi muda wote mimi niko shule. Nakumbuka dada akaniambia kiukweli, dada yako Amina mimi ananishangaza mara nyingi sana.
Anakuwa ni mtu ambaye anashika masikio. Yani anayashika, anayafinya masikio, yani anaziba masikio kama vile kuna kelele zinamsumbua, kama vile kuna kitu hataki kukisikia. Yani mimi ananishangaza. Lakini naona nyumba imetulia, lakini ni mtu ambaye anafinya masikio kama vile ana shida. Nikamwambia, wewe unaona anapofinya masikio kuna shida ambayo ipo? Dada huyu akaniambia ndiyo, kwa sababu si hali yake ya kawaida. Nami nikamwambia ukweli ndio dada yangu Amina, sijawahi kumuona akifinya masikio. Hebu niambie anayafinyaje? Nakumbuka dada akaniambia ni kama hivi anayashika masikio, anayafunika. Ikiona kufunika itoshi basi anayakandamiza. Yaani kama ni mtu ambaye hataki kusikia kinachoendelea kabisa. Nikamwambia anafanya hivi akiwa katika mazingira gani? Akiwa katika hali gani? Nakumbuka huyu dada akaniambia tunapotoka nje kuna mazingira ama kuna sehemu akisimama hataki kabisa, anafanya hivyo ayo masikio. Nikamwambia ni sehemu gani? Nakumbuka huyu dada alinitoa mpaka nje, akaniambia hapa. Nami nilipopatazama nikaona mbona ni sehemu tu ya kawaida ambayo mara nyingi hata mimi pia naweza nikakaa au mtu anaweza akasimama hapa, mbona pako sawa tu, pana nini? Hata huyu dada akaniambia hata nami pia mimi huwa nashangaa, huwa naangalia pande zote kuangalia ni nini kipo, sioni. Lakini yeye akifika hapa lazima afinye masikio na kufikicha masikio. Nami nikasema naweza nikashuhudia hili? Basi dada akaniambia ngoja nikusaidie, mtoe dada yako taratibu, mshike nami nikikuendesha kwenye hiki kibaskeli mpaka hapo, kwa sababu mimi uwezo wa kutembea sina. Mimi ni mlemavu, sina miguu yote miwili. Basi nikafika mpaka hapa. Kweli dada Amina anaposimama hapa, alipokaa hapa, kweli hataki kusikia kelele zozote. Hataki kusikia kelele zozote. Yani kama vile anafinya masikio. Anayafinya masikio na anarudi nyuma hivi. Unajua, nilijaribu kumtizama nami nikashangaa. Basi taratibu tukajongea mpaka ndani. Mimi hili jambo lilinishangaza sana. Nami nikapata nafasi ya kuzungumza. Nilipata nafasi ya kuzungumza na huyu dada, nikamwambia sasa kwa nini nisimwambie mama? Unaonaje tukamwambia mama? Nakumbuka dada akaniambia si kila kitu cha kumwambia mama yako. Kuna vitu vingine Hamisi, jaribu kupata muda wa kumchunguza dada yako. Hebu mchunguze dada yako Amina. Si kila kitu cha kumwambia mama. Utaharibu vingine, hutopata nafasi ya kuvijua zaidi. Nikamwambia kwa nini unaniambia hivyo? Kwa nini nisimwambie mama? Lakini yule dada akaniambia mimi sijui. Nikamwambia hamna kingine ambacho nakijua zaidi kwa dada yangu? Akaniambia mimi sikijui zaidi hichi ambacho mimi nimekwambia, ndio hichi tu. Lakini pata muda Hamisi wa kumkaa na dada yako, kumchunguza dada yako. Nakumbuka aliyonieleza dada huyu, basi mimi yalizidi kunishangaza, yalizidi kunifanya nizidi kuwaza, huku nikiwa shule na waza sana, ni kwa nini naambiwa haya, kuna nini kinachoendelea katika haya. Lakini yote kwa yote, mimi nilizidi kupata muda wa kumchunguza dada yangu. Lakini siku yake, kesho yake, baada ya kuelezwa haya, nilipoenda shule, niliporudi nikasema itabidi nipate muda wa kukaa vizuri na dada nimuulize tena. Yaani kukaa na dada huyu ambaye ndo anashinda na Amina. Na mimi nilipotoka shule, niliporudi nilikuta huyu dada hayupo. Nilipouliza dada yuko wapi, mama mlezi, mama yetu huyu akaniambia huyu dada ameondoka, yupo kwao. Nikamwambia mbona imekuwa ghafla na mbona hata hajaaga? Akaniambia kwao naye ana familia, hivyo ameitwa ameenda kuhudumia familia yake, lakini atarudi. Nikamwambia basi sawa mama, hakuna shida. Mimi kiukweli sikumwambia mama chochote.
Kama namna ambavyo yule dada aliniambia usimwambie mama yako chochote, kaa kimya ili umchunguze zaidi dada yako Amina. Nami nilikaa kimya. Nilikaa kimya ili niangalie nini ambacho kinaendelea. Haya anatueleza Hamisi katika mkasa wa kusisimua ambao unaupata kupitia chaneli yako ya Kijumbe Brand. Ebu subscribe hapo ili uendelee kufuatilia mkasa huu kwa sababu umebeba mafundisho makubwa na darasa kubwa. Swaiba, nikwambie hakika haupotezi MB zako, haupotezi dakika yako kusikiliza hiki kisa kwa sababu kitakuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu hii ndiyo maana halisi ya kufuatilia mikasa hii, kwa sababu inatupeleka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hamisi anasema, mimi nilipata nafasi ya kuendelea kuliwaza hili jambo na niliona kwa sababu ule dada hayupo, ina maana sitapata mwisho mzuri. Nikasema ngoja nishirikishe baadhi ya marafiki shuleni, baadhi ya watu pia, niwe mtu wa kuuliza kwa nini haya yanatokea, kwa nini haya yanaendelea. Nami nilipopata nafasi ya kuendelea kuyachunguza haya, nilielezea wenzangu, dadangu bwana yupo hivi, yupo hivi, kuna mazingira yanakuwa hivi, yeye pia ni mtu wa aina hii, yuko hivi. Lakini pia niliporudi nyumbani nilikuta kuna dada mwingine ameshafika. Mama akaniambia huyu dada ndo atakuwepo hapa kwa sasa hivi. Nikamwambia mama, kwa nini yule mwingine, kwa nini arudi? Mama akaniambia yule mwingine, unajua mabinti tena wana mapungufu mengi, wana madhaifu mengi. Amefika kule kaanza kunigeukia, akaniambia nataka akae nyumbani kwao. Nami nikaona ni sawa, acha akae huko na siwezi kumwacha mwanangu Amina ateseke bwana. Ndio maana nikamleta binti mwingine. Nikamwambia mama, kwani shida hiyo tu ndio imefanya asirudi? Mama akaniambia ana matatizo yake mengine pia. Unajua huyu binti naye pia alikuwa na mapungufu yake, mara kudokoa mboga, mara sio mwaminifu, adokoe dokoe pia pesa. Mimi hata simuamini, mimi naona bora tu akae huko huko kwao. Mama aliniambia haya, nami nikamwambia hakuna shida mama, nashukuru kama yuko mwingine, huyu mwingine atakuwa mwepesi kule kumzoea dada na hali yangu dada Amina alionayo. Mama akaniambia hakuna shida, ni mtu mzuri. Nami nilipopata nafasi kukaa na huyu dada kweli, nikamuelezea dada yangu anayoyahitaji na yeye yuko tayari kumhudumia. Haya natueleza Hamisi. Nakumbuka siku zikasogea. Siku moja nakumbuka nikiwa nimelala. Sasa hii ni majira ya asubuhi, lakini nilichoka sana. Nakumbuka mama akaja kunigongea, kuniita, Hamisi amka, Hamisi amka. Mama yangu huyu mlezi ananiambia Hamisi amka, amka Hamisi. Basi mimi nikaamka. Na baada ya kuamka akaniambia njoo muone dada yako, njoo muone dada yako Amina. Nami nikajongea mpaka pale dada Amina alipo chumbani. Nilikuta dada Amina ameshika masikio, anayaziba, anayaziba masikio. Yaani kama vile kuna kitu hataki akiendelee kukisikiliza. Huyu ni dada yangu Amina, ameshika masikio kweli anayafikicha. Nami nikamwambia mama, kwani kuna nini? Mbona hivi? Amepatwa nini? Mama naye akaniambia jamani, kwani ni nini hichi? Mimi mwenyewe kinanishangaza. Mama akasema lakini ngoja tumkimbize hospitalini. Kwa kushirikiana na yule dada basi na Amina tukamweka kwenye gari haraka haraka, wakamweka wakampeleka hospitalini, nami nikaingia kwenye gari kuelekea hospitalini. Baada ya kufika hospitalini, madaktari walimwangalia wakasema huyu itabidi alazwe, inaonekana ana malaria ambayo ni kali sana, ni kali sana. Basi ukapita muda, kweli akalazwa. Dada yangu Amina akalazwa kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Lakini kuna dakika chache ambayo mimi nilimsogelea dada yangu Amina. Nikamwambia Amina, kwani unajisikiaje? Yaani naongea naye kama vile anaweza kanijibu, lakini hawezi kuongea. Nakumbuka Amina alinipa ishara kama vile akinyanyua mkono wake kumuonyeshea mama alipo. Mama alikuwa amekaa mbali. Unajua huku ni odini, mama amekaa mbali, lakini Amina ananyoshea mkono mama alipo, mama mlezi.
Sasa mimi sijui ni kwa nini, na Amina hawezi kujibu. Amina ana matatizo, hawezi kujibu. Lakini tukarudi nyumbani. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa najiandaa kuelekea shule, lakini mwili wangu ulikuwa nina uchovu sana. Yaani sipo vizuri. Na bado Amina yupo hospitalini. Nilielekea shule lakini bado siko sawa. Nakumbuka nikiwa kule kule shuleni, kama kawaida ambavyo navyojua mimi, lazima baada ya kumaliza vipindi shuleni ninapotoka ndo dereva ananifuata. Lakini siku hii sitakaa nisahau katika maisha yangu. Ilikuwa ni siku ya tofauti kwangu kwa sababu niliona nimefuatwa na mwalimu, akaniambia kuna mtu amekufuata yuko nje, ni dereva wako amekufuata. Nami nilipotoka, nilipokutana na dereva wangu, dereva wangu alikuwa kama vile ni mnyonge sana, mnyonge sana. Nami nikashtuka, sasa hivi nafuatwa, mbona masomo bado hayajaisha, shule bado hatujatoka? Dereva akaniambia kuna jambo limetokea, ni jambo ambalo linatakiwa wewe haraka sana ufatwe, ndio maana nimekufuata. Nikamwambia ni kwema kweli? Dereva akaniambia hapana, si kwema, lakini kwa sababu wewe ni mwanaume inabidi uwe imara katika lolote unalolipokea. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia tuingie kwenye gari. Nami nikaingia kwenye gari tayari kwa ajili ya kuanza safari kurudi ama kuelekea kule ambapo dereva ndipo alipokuwa ananipeleka. Akaniambia wewe ni mwanaume, huku anaendesha gari, huku ananiambia wewe ni mwanaume, inabidi uwe tayari kupokea kila jambo. Nikamwambia kuna nini kimetokea jamani? Ni nini kimetokea tu? Akaniambia Hamisi, na kila sababu za kukupa taarifa hizi ambazo ni mbaya, ambazo zinamuhusu dada yako. Hamisi, dada yako hatunaye tena. Dada yako Amina amefariki dunia majira ya asubuhi hospitalini. Nasi tumefanya taratibu za kuja kukueleza hili, na ndio maana tumekuja kabla hata shule bado hamjatoka. Ni muhimu sana kufahamu hili na kulipokea hili. Kwa muda wote anaongea dereva, lakini mimi nimepatwa simanzi, nimepokea msiba katika hali ambayo mimi ya uchungu sana. Nikamwambia mimi siamini kama dada yangu Amina amekufa, siamini kama amefariki mapema hivi, kirahisi hivi, haiwezekani jamani, haiwezekani Amina. Lakini dereva akaniambia, ndio maana nikasema wewe ni mwanaume, unatakiwa kuimarika na kuwa na mapokeo yote ambayo unapokea. Hili ndilo ambalo lipo. Inatupasa kuwa na utulivu, kujua tunafanyaje. Basi taratibu za mazishi zikafanyika, tukampumzisha dada yetu Amina. Lakini na kueleza haya, mimi siamini kama Amina dada yangu mapema sana Amina amefariki dunia, dada yangu kipenzi, dada yangu Amina. Haya anatueleza kijana anaitwa Hamisi. Hamisi ni kijana ambaye ametuletea mkasa wake, nasi tumeanza kuusikiliza na kupata darasa na kuelimika. Yapi unapaswa kuyajua? Endelea kufuatilia mkasa huu wa Hamisi ili uzidi kuyajua mengi zaidi na zaidi. Mimi naitwa Kijumbe Brand, ni ule swaiba wako. Endelea kusubscribe katika chaneli yetu hii ya Kijumbe Brand TV. Subscribe hapo ili uendelee kuyapata mengi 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 ambayo Hamisi atakuwa anaendelea kutueleza. Usiache kufuatilia mkasa huu maana unatuelimisha. Asante rafiki, hapa ndo sehemu sahihi. Endelea kusubscribe, share, comment. Nitakuja kusoma maoni yako siku ambayo tunakamilisha mkasa huu.